Alafu kwanza watu wajue kombe la watu wakishafika nusu na fainali usitegemee magoli mengi. Yaani ukiona umepata goli mbili umefanya kazi kubwa sana. Au ukapata goli tatu ni nyingi mno. Mara nusu fainali watu wako makini. Mechi yenyewe ina attention. Kwa hiyo watu wako makini sana. Kumbuka wale mabwana wao hesabu yao ilikuwa ni kuingia makundi tu. Lakini kilichotokea wameenda nusu. Lakini hapa walipofikia ni pakubwa sana kwao. Ila sisi matamanio yetu ni kuchukua ubingwa, angalia vitu vile tofauti. Wao issue yao ilikuwa ni kuingia makundi, wamefika nusu finali. Sisi issue yetu ilikuwa ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kila mtu ana malengo vile tofauti. Kwa hiyo tuna imani wale jamaa watakuja kwa nguvu na watajua kwamba wanakutana na timu ambayo ina uzoefu. Sisi tutatumia uzoefu wetu sisi. Uzoefu wa miaka mingi kuwatoa wale mabwana. Ni uzoefu tu. Kwanza imekuwa jambo zuri kuipeleka Zanzibar. Mechi ingekuwepo hapa ingekuwa ngumu. Hapa kuna mikono ya watu wengi.
Kuna mikono
Ya watu wengi. Hapa wabaya wapo wengi mno. Mimi ndo nakueleza. Ambao wanaiombea Simba isivuke. Kwa hiyo kipindi cha kuitoa hapa mpaka uvuke maji kweli ulikuwa umezamiria. Ile mpaka uende Zanzibar utufuate kweli ulizamiria. Lakini ingechezewa hapa, hapa ilikuwa pagumu. Mimi siona siku ile. Mimi nilikuwa naomba, mimi nikiomba sinaona. Mechi hapa ilikuwa ngumu. Tumepata goli mbili kipindi cha kwanza. Kwa nini kipindi cha pili tumeshindwa kupata hata goli moja? Ngoma ilikuwa mpaka tunaenda kwenye matuta.
kwa mnafika sana.
Sasa ngoma tunaenda kwenye matuta. Tunapiga besela zinarudi. Ngoma ilikuwa tight. Kwa hiyo mimi moyo wangu nilipoona tu mambo Zanzibar, moyo wangu ukawa na amani, nikajua Simba ameshavuka. Ya. Na chance ambayo tumeipata Zanzibar tuitumie vizuri tu. Tupate matokeo, hata goli tatu ni nyingi mno. Nusu finali haina magoli mengi. Ukipata goli mbili, tatu bila au mbili bila, Simba kashavuka. Kwa jumla nafasi wanazozipata wazitumie, kwa sababu nusu finali hainaga nafasi nyingi. Nafasi kutengeneza ni kazi sana. Kwa hiyo ukipata nafasi inabidi uitumie vizuri. Sio unapata nafasi 10 unakosa moja, hatuwezi kwenda. Chance moja ukipata hiyo itumie. Simba tunavuka. Kwa hiyo wachezaji walijua hilo kwamba mwaka huu tunahitaji ndoo, hatuhitaji story.
Mnahitaji
Ndoo hatujaridhika sisi kufikia hapa. Sisi tumeridhika kuchukua ubingwa.
fainali ambayo ilikuwa ni malengo haitoshi.
Haitoshi, sisi nchi yetu ni kuchukua ubingwa. Unajua na malengo ya nusu finali yalikuja kwa sababu ya kocha mpya na wachezaji wapya. Ila sasa hivi tushaona kabisa ubingwa ule pale, tunashindwaje kwenda kuchukua ubingwa? Kwa hiyo watu wajipange, kama waliomba kipindi kile wazidi kuomba. Nguvu ile tumika nusu finali, kuingia nusu finali ndio itumike hiyo kwenda finali. Kuchukua ubingwa nishaandaa, kuna vitu tumeandaa. Kwanza, cha kwanza kabisa baada ya Simba kuchukua ubingwa, cha kwanza kuliko vyote, tutaandaa tamasha la kumshukuru Mungu.
Tamasha la kumshukuru.
Ya, tamasha la kumshukuru Mungu, tutaandaa tamasha la kumshukuru Mungu kwa kazi ambayo ametufanyia, ambao sisi hatukutegemea na wengine walikuwa na imani Simba akawa anabeba ubingwa. Kwa hiyo tutaandaa hiyo la kwanza hilo, kumshukuru Mungu. La pili kitakachofanyika, tutaenda kufanya maombi ya kombe la klabu bingwa mwakani. No stop. Kwa hiyo tunataka tuonekane tumechukua kombe la shirikisho.
Bandika bandua.
Tumechukua hili, tunachukua na klabu bingwa. Alafu kwa hadithi hivi watu wanakuona kama haiwezekani. Hasa kama wewe unaona kama haiwezekani, wewe unategemea Simba ataingia nusu finali. Sasa kuna mtu hapa anasema, huyu anauza mambo ya klabu bingwa. Wewe unategemea atafika nusu finali. Kwa hiyo kitendo cha kufika nusu finali Simba ubingwa anabeba. Yaani upende usipende ubingwa anabeba. Uchukie ukasirike, Simba anabeba ubingwa wa kombe la shirikisho. Tukimaliza hapo kombe la dunia la vilabu.
Hamtaki mchezo.
Mbona mwaka huu anasema atanenepa? Klabu bingwa kombe la dunia la vilabu itapangwa ratiba pale. Bayern Munich, Simba, Madrid, Barcelona kundi la kwanza. Si awe mwaka huu utanenepa sana. Tukumomba Mungu tu.
Yaani kama picha ni kama picha unaiona.
Naiona kama picha naiona, si maono kama naona ndio itatokea. Alafu hakuna mtu ambaye atapata haraka kama Ahmedally.
Kwa nini?
Tutakuwa tunamuita msemaji wa dunia. Wa FIFA.
Msemaji wa kombe la dunia.
Wa kombe la dunia. Sio msemaji wa kafu. Msemaji wa kombe la dunia. Msemaji wa Simba. Nyinyi mnachukulia mambo kama madogo. Simba ndio anakoelekea ujue. Mpa ubingwa huu hapa. Mpaka yuma. Anakutana na National anacheza mechi. Kwa sababu lazima ukutane na bingwa wa kombe la shirikisho na klabu bingwa mcheze. Baada ya hapo ndo mnapangiwa ratiba kwenda kombe la dunia la vilabu. Hiyo ndio itakao uwa majani ya chai. Majani ya chai wataumia kwa hilo ratiba ya kombe la dunia. Hilo.
Hilo litawaumiza sana mwaka huu. Hii ndio Simba ambayo ina mchungaji. Mimi ndio nawaambieni. Na itafanya mambo makubwa kuliko mnavyofikiria. Mimi niwaambieni kitu, mafanikio yote yanakuja baada ya kumtegemea Mungu. Ndio siri nakupa hiyo.
Baada ya kumtegemea.
Basi Mungu. Yaani ukishamtegemea Mungu tu, Mungu hawezi kukuangusha. Ukitegemea wanadamu, wanadamu wana shukrani hao. Lakini Mungu hawezi kuangusha ukiwa unamtegemea. Sisi tulimtumainia Mungu. Kwa mara ya kwanza nimeona watu watumishi wa Mungu wameitwa. Kwa mara ya kwanza toka zaliwe. Waiombee Simba. Hata Mazembe walikuwa wanafanya vizuri kwa sababu mechi ngumu wanaenda kanisani. Na sisi safari hii tumeamua kukesha, kuomba. Mimi tena nilikuwa niondoke kesho kutwa, lakini inabidi niondoke Jumapili asubuhi. Ili usiku mzima tena ule kuiombea Simba mpaka tuingie finali.
Na ukitazama kama nama unazungumza, watu wengi hawakuamini kwenye robo fainali kwamba mtavuka na kwenda nusu fainali kutokana na mlima ambao ulikuwa tayari umeweka. Mlipoteza mkiwa Misri kama mnakumbuka, hivyo watu wengi huku hawakutarajia. Imekuja kama surprise.
Nakwambia hivi, kwanza wana Simba wenyewe, bata wana Simba wenyewe kutegemea Simba atacheza nusu finali. Kikosi kipya, kocha mpya, tena ametoka kuwa msaidizi, ameletwa kuwa head kocha. Kikosi kipya. Ndio maana Simba wanakuambia tunajenga timu. Unajua kwa nini? Wao hata wao wenyewe hawakutegemea. Ndio nakwambia bado wanaendelea kutengeneza timu. Kwa hiyo timu iliyotengenezwa ya mwalimu wa Simba, kwanza mpaka ameendelea kutengeneza CV kubwa sana. Kutoka kuwa msaidizi kuwa head coach na kuipeleka timu nusu finali. Bonge la CV. Na dalili zinaonyesha anachukua ubingwa. Siku ile uwanjani pale mnamwona anashangilia, kushangilia Simba kuvuka. Anashangilia kutengeneza CV.
CV
Yeah. Kwa kupitia Simba. Tena mimi namshukuru jamaa aliyemuona akiwa kocha msaidizi. Kuna watu wana macho bwana. Yaani nimeona huyu Simba ataivusha na kweli Simba imevusha. Wamekuja makocha hapa wakubwa, wazoefu, wameshindwa Simba kuipeleka nusu finali. Kumbuka ni miaka 32, umri wa mtu mzima, ndo Simba anavuka juzi. Hivyo wana Simba mpaka leo wana furaha, mpaka leo wanasherehekea. Kwa sababu ni miaka mingi. Kwa hiyo swala hili la leo la kuingiza mkataba wa Simba Sports Club kwa ajili ya uwanja, kwa ajili ya gari, kwa ajili ya kujenga ofisi za Simba na waandishi wa habari ni tukio kubwa sana. Ndio vitu vya kuigwa hivi, na tumechelewa. Yaani tumechelewa, vitu vingi vifanyike muda mrefu. Tumechelewa. Na tamani tena mwekezaji mwingine aje, ile jengo livunjwe. Mtu apandishe pale gorofa 20 kwenda juu.
kitu kiwe kipya.
Kwa sababu wale wazee wakiamka watatucheka. Mpaka leo bado ipo. Miaka 90. Kwa hiyo tunategemea aje mwekezaji mwingine. Jengo ile livunjwe, lijengwe gorofa 20 kwenda juu. Pawe na supermarket, maduka, pawe sio nani, kila kitu kuwepo mle ndani. No, ya.
Klabu ijiingizie pesa kupitia jengo lake.
Ndio kitu ambacho mimi nakitamani. Kwa hiyo mwekezaji yote atakayekuja aingie kwenye jengo. Jengo lile livunjwe, lijengwe gorofa hata 20 kwenda juu. Kila kitu kiwepo mle, ofisi, gym, sio nini, mambo yote yawepo mle. Ili kwa jambo zuri sana. Kwa hiyo na hili swala sema atatujengea ofisi huyu mwekezaji ni jambo zuri, na hii itakuwa tofauti na pale. Ila hili jengo nao inabidi tutafute mwekezaji nao livunjwe jengo gorofa 20. Ili tuendane na kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye mambo makubwa, kama tunaenda kombe la dunia. Simba Sports Club lazima wawe na majengo marefu. Umeona bwana, lile lilishakuwa la zamani lile la wazee wetu. Kwa hiyo inabidi lile livunjwe, lijengwe gorofa kwenda 20. Na tumaini mwaka huu hakwamba hujaisha mwekezaji mwingine atakuja mle.